Wizara ya afya ya Gaza imesema leo Alhamisi kwamba karibu watu 72 wameuliwa usiku wa jana kuamkia leo kutokana na mashambulio makali yaliyofanywa na jeshi la Israel huko Gaza, muda mchache tu baada ya wakazi wa kanda hiyo kusherekea tangazo la makubaliano ya kusitisha mapigano. Na ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imetangaza leo kwamba mkutano wa baraza la mawaziri uliopangwa kuidhinisha makubaliano hayo umeahirishwa, ikikituhumu kundi la Hamas kupinga sehemu ya makubaliano katika jaribio la kupata ridhaa zaidi.
אנחנו מדליקים הערב נר שני של חנוכה. אנחנו נמצאים במלחמת התקומה, לא המכבים שבינינו, ולפני שעה קלה חיל האוויר תקף מטרות של ארגון הטרור החות'י בתימן.
Netanyahu amesema tatizo la dakika ya mwisho kutoka kwa Hamas linazuia Israel kuidhinisha mkataba huo uliokuwa unasubiriwa kwa muda mrefu. Ofisi yake haikutoa maelezo zaidi. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Israel David Mencer akizungumza na shirika la habari la Sky News amekataa kutoa maelezo zaidi.
I won't be sharing any of the details on air with you right now, but the Prime Minister.
Sitatoa maelezo zaidi hapa hewani hivi sasa, lakini taarifa ya ofisi ya waziri mkuu inaeleza kwamba kumebaki mambo ambayo hatujakubaliana, ambayo tulidhani tumekubaliana na yamebadilishwa. Basi hadi pale yamekubaliwa tena na kundi hili ambalo linafahamika kutofikia makubaliano, ndipo yatakamilika.
Hata hivyo, maafisa wa Hamas wamekanusha tuhuma hizo, na mpatanishi mkuu wa Hamas Khalil Al-Hayya amesema kwenye ujumbe wa video leo kwamba wanaheshimu makubaliano yaliyofikiwa na kwamba ukanda wa Gaza unaingia awamu mpya kufuatia makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas.
نحن الآن أمام مرحلة جديدة في غزتنا الأبية، هي مرحلة البناء والمواساة وإزالة آثار العدوان وإعادة الإعمار، مرحلة التضامن والتعاطف التي من خلالها نؤكد للعالم أننا شعب حر يبني ولا يهدم ويعمر ما دمره الاحتلال.
Tunaingia hivi sasa katika awamu mpya katika Gaza tunayojivunia, ambayo ni awamu ya ujenzi, faraja, kuondoa athari za uvamizi na ukarabati. Ni awamu ya umoja ambao tunataka kuthibitishia dunia kwamba sisi ni watu huru tunaojenga na wala sio kuharibu na kujenga upya kile kilichoharibiwa na wavamizi.
Waziri Mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani alitangaza jana makubaliano hayo yaliyosababisha furaha kote duniani.
إن المرحلة الأولى من الاتفاق ومدتها 42 يوما.
Awamu ya kwanza ya makubaliano itadumu siku 42, itahusu usitishaji mapigano na kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel hadi upande wa mashariki kutoka maeneo yenye wakazi wengi na kuwekwa kwenye mipaka ya Gaza. Itahusisha pia mabadilishano ya mateka na wafungwa wa jela pamoja na kupelekwa kwa msaada wa dharura.
Malori ya misaada yanatayarishwa hii leo kwenye mji wa mpakani wa Misri wa Arish, tayari kuingia Gaza mara tu mpaka utakapofunguliwa, mkataba ukianza kutekelezwa siku ya Jumapili. Wakati huo huko Israel kuna mchanganyiko wa hisia, ambapo baadhi wamefurahia makubaliano, wengine wakipinga, wakitaka mateka wote waachiliwe huru mara moja. Huko Gaza nako maoni pia ni mchanganyiko, ambako baadhi wamefurahia huku wengine wakiwa na huzuni na wasiwasi juu ya kile kitakachotokea hasa katika siku 3 zijazo, na wengine wakiwa bado na huzuni. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.